Hizi waheshimiwa mapateri, waheshimiwa watawa, wapendwa mlioimarishwa na ndugu waamini parokia hii, tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo labda kama matatu hivi ambayo nimeyaona hapa na ambayo sijawahi kuyaona kwenye parokia yoyote tangu nianze kazi hii kama askofu kutoa kipaimara. La kwanza ni hili, idadi kubwa ya watoto ambao wanapewa kipaimara. Parokia ambayo ninyi leo mmewapiku ilikuwa parokia fulani, walikuwa 294 na watu walikuwa ni mwaka 2021, na ilikuwa ndio kipaimara changu cha kwanza kama askofu. Parokia fulani naikumbuka, lakini basi sihitaji sana kutaja jina lake, lakini ninyi ndio mlikuja ripoti 352, idadi kubwa kabisa kabisa. Na hii inaonekana kwamba watu wa PUGU bado wanatekeleza vizuri amri ya Mungu inayosema nendeni ulimwenguni na mkaujaze ulimwengu, walivyoambia wale ambaye kwa kweli jambo jema. Wale wazee wetu waliambiwa kwamba wakaujaze ulimwengu, na ninyi watu wa PUGU asanteni sana kwa kutekeleza hicho, kwa sababu kuna sehemu nyingine ni kama hawapendi watoto. Utakuta watoto wa kipaimara 25 au pungufu yao. Na kwa wenzetu wa nchi ambazo zimeendelea ndio mbaya kabisa kabisa, ni mbaya kabisa kabisa, hawapendi watoto, hawapendi kuwa na watoto. Lakini ninyi watoto wale watu wa PUGU mnapenda kuwa na watoto, na hongereni sana katika hilo kwa kweli. Muendelee. Pia idadi hii kubwa ya waliopata kipaimara ni jitihada za wazazi ambao walipenda watoto wao waishi maisha ya sakramenti. Kwa hiyo wazazi wamejaribu kuwaelekeza watoto na watoto wakafuata kile ambacho wazazi wamesema, na ndio maana idadi imekuwa namna hii. Wazazi popote mlipo, nadhani wako huku nje, hongereni sana wazazi kwa kazi nzuri mliyofanya ya kuwaelekeza watoto wenu. Muendelee. Mara nyingi utakuta wale wa kipaimara, wasimamizi wao, kwaya na pengine watu wengine wachache, lakini ambacho nimekiona hapa PUGU ambayo ni tofauti kabisa kabisa na parokia nyingine ambazo tumeshapita ni ile idadi kubwa ya waamini ambao wameshiriki ibada hii ya misa ya sakramenti. Na ilikuwa siku ya Jumamosi, kwa kweli watu wamehudhuria, utafikiri siku ya Jumapili. Baba paroko na paroko msaidizi, kwa kweli hongereni sana kwa kweli katika hili, kwa kweli ni mmehamasisha watu wakajua ile thamani ya ibada hii ya leo ambapo Ekaristi kipaimara kinaadhimishwa. Kwa hiyo watu hawakwenda katika shughuli zao, wamekuja kusema ngoja tukashiriki pamoja.
Wengi kiasi ambacho kwa kweli hata mimi imenishangaza. Baba paroko na viongozi wengine wa parokia, asanteni sana kwa kutambua hicho na kwa kufika kwa wingi namna hii.